Anasema kuna baadhi ya wanaume ambao huenda katika biashara za hawa dada zetu. Huyu mtoto wa kike amejituma kuanzia asubuhi, amefungua mlango akingojea Mwenyezi Mungu amletee baraka ili biashara yake isonge mbele. Lakini kuna baadhi ya wanaume ambao wakiona yule msichana pale kwenye duka wanafikiri labda pengine huyu mtoto wa kike hana maana yoyote pale isipokuwa tu ni kutongozwa.
Ndio. Naam.
Unaelewa? Anakwenda pale kwa duka, anauliza hii mshipi ni pesa ngapi? Haya marashi ni pesa ngapi? Hii ni pesa ngapi? Mtoto wa mtu anajua ni customer amekuja, anamuelezea bei mpaka wana bargain, wanaelewana, alafu anamwambia mpe namba yako ya simu hapo tafadhali. Una mtu wewe? Imagine amemdhalilisha kiasi gani mtoto wa kike.
Kweli.
Kama umetoka nyumbani, hiyo barabara yote umepita huko na wanawake kabisa, umekuja mpaka hapo kwa biashara ya mtu asubuhi akijua atapata riziki, wewe unaanza kumtupia maneno. Sasa hatukatai, ndio wanaume waga hivyo kutafuta mtu, lakini swali, wakati umeenda hapo dukani uliconsider biashara yake?
Kweli.
Si ununue kwanza, uonekane customer wa kwanza, customer wa pili, customer wa tatu, yani mpaka ujenge mazoea. Umekwenda tu kuchukua namba simu kumfanya mtoto watu aonekane kisirani asubuhi.
Immediately.
Tabia gani lakini mbona?
Kama mtazungu, acha nipokee simu hii kutokana na maoni.
Hebu pokea simu, tabia nyingine za kipuzi kabisa bana.
Iqra FM, halo.
Tujikanyeni wanaume.
Hello.
Halo Iqra FM.
Iqra FM, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wabarakatuh.
Alhamdulillah, kwanza napongeza kipindi
Naam.
Asante.
hapo mzee wetu kwamba mzee wetu Abu Muhammad
Naam.
na we Shwaib na mzee wetu hapo kando.
Naam.
Naam.
Mimi ni Hamdani.
Naam.
Hamdan,
Hamdan.
Karibu sana Hamdan.
mashallah.
Mimi kwanza nashukuru kwanza huyu mzee wetu kwa yale maneno yanayozungumza, ni maneno nzito sana, na mimi hii adabu ziko nyingi sana zilizopendeza,
Naam.
Ndio, ndio.
na kuchunga wakati hatuwezi maliza, ni nyingi sana. Hata tukizungumza leo hatuwezi tatua, tutatatua chache na mingi ndio zitabaki.
Naam.
Kabisa.
Lakini mimi ombi langu moja, mimi ningependa kusisitiza hivi, mimi ambaye kitu inanikera na ni kero kwa Waislamu wote kwa ujumla ni hili jambo.
Naam.
Leo unaona Waislamu wana shida tofauti.
Ndio.
Ukitembea leo maeneo mengi Waislamu wana shida, hata wewe, hata mimi hapa nazungumza, mimi na shida tele, lakini nimwachie Mwenyezi Mungu.
Naam.
Leo tukiona katika zile zama za mandugu zetu ama zama za umma iliyopita kitambo kabla sisi, utakuta hili jambo la umaskini leo Waislamu wanalia.
Naam.
Kuna Waislamu leo wanashindwa hata kulipa bili ya hospitali, wacha hata kulipa bili ya hospitali. Kuna Waislamu leo hata kukula chakula ya siku moja inawashinda, ndugu yangu.
Naam.
Na leo tukifanya survey tunaona mandugu zetu Waislamu ndio multi-millionaire. Kwa nini mimi ningeomba mzee wetu Abu Muhammad hapo hili jambo alichukulie kwa uzito sana.
Naam.
Leo kwa nini Waislamu wasikuje na mikakati ya kufanya hata kama kutapatikana Waislamu wakuwe na kitu yao ya kuwasaidia.
Naam.
Leo tukiona yule pande ya hospitali tunakuta ni hospitali ya mao mandugu zetu wa missionary ndio wanafanya vizuri sana, lakini tukifuatilia leo umma ya Kiislamu hawana hospitali yao, na ukifuatilia kama ni hospitali ya Kiislamu ni ghali sana.
Naam. Naam.
Tukuje pande ya elimu, unakuta leo wale wa ndugu zetu pande nyingine wana mashule zao, na ukifuatilia shule zao ni bei nafuu, lakini ukifuatilia pande ya Uislamu hakuna shule zetu, na ukifuatilia shule zetu integrated ni ghali sana, hauwezi peleka mtoto
Naam. Naam.
Kabisa.
wako. Mimi ningesema hivi, ningeomba hivi, leo kama itaanzishwa mkakati,
Inahuzunisha.
Naam.
kwa nini leo Waislamu wasikuwe na mfuko yao, hata kama kuchangisha kila siku shilingi 10 10 10 10 10 10?
Naam.
Leo Waislamu watoke katika hili jambo la umaskini. Leo ukienda katika misikiti unakuta wale Waislamu wa kuomba ni wengi, na hatuwezi wajaji na hatuwezi washutumu.
Naam.
Leo mathalan unakuta Muislamu unampatia shilingi 500 akajisaidia.
Naam.
Huyo mtu katika shida, ndugu yangu Swahili, haujamtoa katika shida hiyo, bado umemtia
Kweli kabisa.
Unaongezea shida.
Naam.
shida kweli kweli.
Naam.
Leo tutafute Waislamu wana shida kweli kweli. Mimi hili jambo nikikaa nikiona mimi nasikitika sana, na hadi kuna ndugu zetu Waislamu wengine mashallah, tunakula tunalala, lakini wale wa ndugu zetu wana shida, tumewatatua shida yao kivipi?
Naam. Naam.
Salamu.
Wa alaikum salam.
Asante sana, shukran.
Shukran sana, shukran.
Hapo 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 ndugu yangu, Shukran sana Hamdani, eh?
Shukran sana Hamdan.
Hamdan.
Umesikia vizuri, utakwenda kumjibu na utakwenda kuongea swala hili Abu Muhammad. Hili sikuruhusu uruki mpaka ulijibu hili, kwa sababu hili linagusa mahali ambapo ndipo.
Biidhni
Kwanza msikilizaji, tunapokea simu yako haraka haraka ndio ili kusudi maswali yote yaweze kujibiwa wakati unaofaa.
biidhnillah.
Kabisa.
Tupokee simu ndugu yangu, tafadhali. Maswali yako uliza haraka haraka ili apate kujibiwa immediately. La kwanza ni hilo kuhusu Muslim, la pili ndio hilo, tuangalie la pili.
Haya. Aha. Pili, tulione hii. Haya, Iqra FM halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina ni Jamila Ngeno kutoka Thika,
Nani?
Naam,
Okay.
Kiambu County.
Jamila,
Jamila kutoka Thika. Naam.
Nataka kuchangia hii ya salamu, hiyo ndio nakera zaidi, maana ni hata tuseme hao watu wa Somali ndugu zetu hao sana.
tafadhali.
Kuna ndugu yani wakikupata mahali yani labda uko duka zao watakwambia mambo, yani mtu anakuambia mambo amekuwa, mi nimevaa socks, nimevaa buibui, nimevaa jilbab, nimevaa mpaka niqab, lakini mtu atakazana mambo mambo, ukimsalia salama na nyamaza. Sio nashindwa sasa Uislamu ni aje, utakuwaje, ni vipi wewe, yani nini utafanya wakutambue ni Muislamu?
Ndio.
Mpaka hiyo imeenda kwa watoto. Inafundisha shule aki majority nao ndugu zetu, tuko pia na wazungu, tuko na Wahindi, tuko na Wasomali. Mzazi akikuja kwa class anataka kukuita, atakwambia auntie, auntie kuja, na unafundisha dini, anakwambia auntie kuja, na uko ndani ya darasa. Lakini akienda kwa huyo mwalimu mwingine ni Msomali, anamwita mwalimu, mwalimu. Sasa unaona, yani sijui kuna dharau, sijui hata hiyo sielewi.
Ndio. We. Ah.
Yangu hiyo ya salamu hiyo Abu Muhammad ongelea, alafu ingine ya baadhi ya wanaume wa Kiislamu hawaheshimu dada za Kiislamu, hasa hao wamesoma dini. Hata mwenzangu katika Qur'an ametuambia kwa nini mnasema kenye amfanyi amtekelezi, kwa nini? Mwenzangu anatuuliza swali au mashaikh wajibu, kila mtu ajijibu.
Ndio.
Mimi kama mimi ni mwanafunzi wa Umma University, nilikuwa naenda kusainiwa, nimeambiwa enda hii mahali hii form kajaziwa na imamu wa msikiti. Naenda baada niambie nisainie hii, nataka nimeambiwa nisaini hii na university mahali mimi nasomea. Anaanza mambo za kijingajinga, oh, sijui tuanze tufanye mechi kidogo, sijui mimi nakupenda, utanipendaje na umeniona tu sasa hivi hata hujaona sura zangu?
Haya.
Kweli kweli.
Subhanallah.
We.
Eh? Aya, mimi nikamwambia, na mimi pia nikasema acha nicheze, nikamwambia kama ni mambo ya uchafu chafu tunaweza fanya, si tuko juu ya msikiti, yoniuliza ni haramu gani wewe umefanya huko nje?
Kweli. Naam.
Na tuko juu ya ndani ya msikiti, msikiti yake ofisi iko ndani ya msikiti ya wanawake, anaambia haramu ngapi wewe umefanya huko nje? Sasa hiyo ndio niweze kufanya machafu na yeye juu ya msikiti, ndani ya msikiti ya Mwenyezi Mungu.
Naam, naam.
La hawla wala
Shukran sana Jamila.
Kwa hivyo hawana heshima kwa wanawake wa Kiislamu. Kwanza wakijua huu Muislamu, sababu wanajua sasa wewe umetoka ile itikadi ukiwa au upande mwingine watu kwenye ile bosa na grace. Sasa unaona wewe bado uko na hiyo itikadi ya uhusiano ya wanawake na wanaume.
Ndio.
Mtu hataki kuchezea.
Kweli kweli.
Namwambia mimi niko tayari hata unioe saizi. Mimi sitaki kuoa saizi, nataka kufanya hiyo mechi mwanzo. Kwa hivyo wafanye adabu yao, heshimu wanawake.
Asante sana. Asante sana Jamila, shukran sana.
Haya, shukran, shukran.
Hili ni dukuduku ambalo linaendelea, tafadhali. Watu wanakuwa na tabia nyingine za kipuzi, za kijinga. Tuna kila siku tunaelimisha hapa Abu Muhammad. Hakuna siku haijazungumza masuala haya hapa. Tumezungumza kuhusiana na masuala dada zetu hawa wanapokwenda kuuliza kitu mahali waheshimiwe. Tushazungumza masuala haya. Hebu pokea simu ndugu yangu kwanza, faster faster. Kuna vitu vingine vinakera roho na kila siku tunaelimisha hapa. Hii idhaa iko hapa kwa watu waelimishwe.
Iqra FM halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh
Wa alaikum salam.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Abu Muhammad hapo
Naam.
Jazakallah khair.
Fahamu Kazungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yangu.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam ndugu yangu. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru.
Familia iko sasa nyumbani?
Naam,
Familia iko salama nyumbani?
wallahi alhamdulillah, kulli neema na fi neema dua ya Abu Muhammad.
Very good. Naam.
Mashaallah.
Kwa wale wote waliamka wakaswali salatu alfajr, Mwenyezi Mungu awatakabalie katika kheri zao, na wale ambao wanapigania katika njia ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awatakabalie kufaulu katika njia hiyo.
Naam. Amin ya Rabb. Amin.
Hii ni dua ambayo imetangulizwa mbele, sio
Amin.
kitu kikubwa. Mashallah, ni kama vile Abu Muhammad alivyosema kuhusiana kwanza kutokamana na mambo ya kufanya tasbih kama miti.
Naam.
Naam.
Unaona miti kwanza, tunaambiwa kwanza miti inachukua nini?
Ile hewa chafu, sio?
Ndio, inatupatia ile hewa nzuri.
Mhm.
Inachukua hewa chafu inatupatia nzuri.
Inakupatia hewa nzuri.
Mhm.
Angalia neema ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kabisa.
Vipi miti itachukua hewa mbaya ikupe wewe hewa nzuri?
Mhm.
Sheria ya kwanza iliyoshukishwa ndani ya ardhi ilikuwa ni sheria ipi?
Mhm. Mhm.
Ya swala.
Naam.
Maka, sio?
Mhm.
Na ndio Abu Muhammad amezungumzia hapa.
Naam.
Watu wanakutana msikitini kwa sababu ya
Mhm.
Ibada.
swala, lakini umuhimu wa swala watu wamejua.
Naam.
Hii Mwenyezi Mungu anasema fanyeni subra ndani ya swala zenu.
Mhm.
Je, watu wameifahamu?
Naam.
Ndio naona kwa sababu hatujafahamu hilo, leo sisi tumefikwa na majanga mengi sana, kama Hamdan alivyozungumzia katika nini yake na kutangulia kuzungumza masala ndani ya Uislamu.
Mhm. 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 Naam.
Kumetengezwa organization nyingi sana ukizifuatilia, lakini kuna hiyo organization hata moja ambayo imesimama sawa sawa sasa hivi?
Mhm. Naam.
Hakuna.
Eh? Na kwa nini hakuna hiyo organization ambayo imesimama sawa sawa?
Hakuna.
Naam.
Abu Muhammad ametaja vitu viwili. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina,
Sawa sawa. Mhm.
unaona, alisikizanisha, aliweka mkataba.
Naam. Mhm.
Vipi Rasul sallallahu alaihi wasallam alisikizanisha wa watu wawili ambao wamegombana? Vipi Rasul sallallahu alaihi wasallam katika nini, Muhajirin
Alayhi salatu wassalam.
Sawa sawa. Mhm.
Alayhi salatu wassalam.
na Ansar walikubaliana kiasi ya kwa mtu anaweza kumwachia mwenzake mke wake.
Mhm. Naam.
Alayhi
Imani aina gani hiyo?
Kweli.
Hiyo imani iko leo?
Hakuna kabisa.
Utakuta kwa sababu gani hiyo hakuna?
Mhm.
Ni kwa sababu kwa sisi tuko na nafsi amaratu bisui.
Naam.
Hii nafsi iko ndani yetu, na tupindi ambapo tutagundua kuipiga vita hii nafsi ya mapendeleo, ya rangi, ya kabila, ya taifa, sisi tutakuwa katika ile mstari Mwenyezi Mungu ametuambia swala itawaongoza nyinyi.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam. Naam.
Hiyo kitu mimi ndio nilikuwa nataka Abu Muhammad kama anaweza kuzungumza kuhusiana na hii nafsi.
Mhm.
Hakuna kitu kingine chochote kikubwa kinapigana ndani ya hii ardhi ni watu kupata hiyo nafsi amaratu bisu, kwa sababu wewe unataka ile matamanio yako.
Naam. Mhm. Naam.
Unaona kitu imezungumzwa hapa kuanzia mwanzo sokoni, yule mwanamke dada yetu amekuja,
Mhm.
Naam.
alafu Hamdan, shida ziko ndani ya ulimwengu.
Mhm.
Angalia Bani Israeli wanapigania kitu gani mpaka sasa hivi, eh?
Mhm. Mhm.
Ni dunia ama ni akhira? Wao wanataka.
Naam. Akhira.
Rasul sallallahu alaihi wasallam wake zake alipogundua Rasul amefikiwa na vitu fulani, walizitaka zile vitu,
Sana sana. Mhm. Naam.
na ndio topic ambayo inaendelea sasa hivi.
Ndio.
Mhm.
Mwenyezi Mungu alishukisha kitu gani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sawa sawa. Mhm.
Ikiwa nyinyi mnataka hii dunia, basi Rasul atawatalaki, awape talaka.
Mhm. Mhm.
Na ikiwa nyinyi mnataka akhera na kila kitu, fateni yale ambayo mnafundishwa na Rasul.
Mhm.
Rasul amekuja kufundisha nini, Shuaib?
Mhm.
Wewe kumpenda mwenzako.
Naam.
Bilal, angalia kule alitoka na angalia cheo alipatiwa.
Mhm. Naam.
Sufyan anaingia wivu Bilal kumtangulia yeye.
Mhm. Naam.
Omar anamwambia huyu alikutangulia wewe ndani ya Uislamu kabla wewe, kwa hivyo huyu ako na cheo kikubwa kwako.
Mhm. Mhm. Naam.
Haiangaliwi kitu kingine, inaangalia nini?
Mhm.
Imani yako iko namna gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ardhi na binadamu tutawabadilisha, lakini bila kuangalia nafsi ya binadamu na bila kuwagundua na bila kuwafundisha hii nafsi ni nafsi gani, eh?
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Wallahi sisi tuko kwa shida mpaka sasa hivi. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka aigusie hizi nafsi, inshallah Mwenyezi
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Shukran.
Mungu atuoneshe njia. Kwa nini miti ichukue hewa mbaya itupe sisi hewa nzuri?
Naam.
Kwa nini wewe binadamu hauwezi kumchukulia ndugu yako matatizo yake ukambebea ukampa mazuri, na kesho Mwenyezi Mungu akakulipa kheri.
Naam. Shukran sana. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Amin. Shukran sana.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jazakallahu khair.
Shukran sana.
Zair bin Juma.
Kwa haraka sana. Kwa haraka sana kuna maswali mawili hapa na nakurejesha kwa Muhammad manake utufafanulie zaidi.
Naam.
Kuna jambo ambalo Hamdan amezungumza. Naomba ulizungumzia kwa uchache kidogo, lakini ufafanue vizuri hili la kuhusiana na kwamba sisi Waislamu, nafikiri umemsikia alivyoongea vizuri sana mpaka mwisho akatoa mfano, mbona hatuna hata hospitali ya Sisi Waislamu, mama zetu, dada zetu wanapogonjeka hata kwenda hospitali ziko ghali, shule ziko ghali.
Kabisa. Kabisa.
Sisi tumetegemea nini? Tumesaidianaje? Zungumza swala hili kwanza kabla tuingie kwa Aidha.
Shukran sana kwa hilo. Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Shukran sana kwa ndugu yetu Hamdan. Shukran sana dada yetu Jamila. Shukran sana Zair bin Juma.
Naam.
Mwenyezi Mungu wabariki wote. Sasa nikija Kazungu, paka
Naam. Ndio. Paka huyu paka.
huyu paka yetu nyao hii, najua anafanana na simba eh?
Paka mnyau. Kabisa.
Lakini paka huyu ajiangalie na kioo, aseme mimi kumbe nafanana na simba, wacha nitoe sauti ya simba. Naweza toa sauti ya simba?
Hawezi toa.
Hawezi, maana yake atatoa sauti ya paka. Sisi tulijidanganya, tukajiangalia na kioo, tumevaa kanzo, tumevaa kofia, tukafikiri sisi ni Waislamu.
Naam.
Si Waislamu sisi. Na kila siku mimi nasema hivyo kwa sababu Muislamu ambaye amesilimu, udkhulu fi silmi kafa, ameingia katika Uislamu, hawezi puza Muislamu mwenzake wakati ana shida na wacha.
Ndio.
Hapana. Hawezi akawacha anateseka. Hapana. Ndio kwa maana hiyo Uislamu, angalia, kuna roadblock siku ya kiyama karibu 8. Roadblock ya kwanza ni shahada. Wewe utakuja pale, je, ulikuwa unasema shahada? Ile shahada alikuja na Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, ama umekuja na yako? Unaona sasa, ikipita hapo roadblock ya pili ni sala. Angalia katika sala Mwenyezi Mungu hakuna mahali anasema saleni, alisema iqamu salat, simamisheni sala. Maana ujue rukni ya sala, ujue shuruti ya sala, sala ambayo umejifunza, si sala wewe umeona baba anasali wewe unasali. Hapana. Ndio Al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wasalam anasema sallu kama raaitumuna usalli. Sisi hatujaona Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini katika vitabu ameandikwa na sala. Mwenyezi Mungu amesema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Anakataza wapi chala chafu? Hapa duniani, si akhira. Ikiwa wewe unasali bado unasegenya, ikiwa wewe unasali bado unazini, ikiwa wewe unasali bado unadanganya watu, ikiwa wewe unasali bado unaua, sala yako haijakubalika. Kwa sababu hii ni alama ya kuonyesha sala yako haijakubalika. Sala ikikubalika, ibada yako ikikubalika, uongo utakataa, udanganyifu utakataa, fitna utakataa, chafu yote utakataa. Wewe kukubalika sala yako, kwanza sisi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikikubali maneno Mwenyezi Mungu, ikienda vile Mwenyezi Mungu anataka, namna alivyokuja Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wasalam. Angalia Kazungu, kila siku kwa mchana mara ngapi sijui tunasema ihdina siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyoka. Njia gani hiyo? Alladhi an'amta alaihim, maana walineemesha. Kina walineemesha juu na nani? Kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali. Vipi wewe kila siku unasema katika misikiti mara kadhaa unasema ihdina siratal mustaqim, niongoze katika njia iliyonyoka, lakini mambo ya kheri yote upendi? Inawezekana hii?
Inawezekana.
Na Mwenyezi Mungu ikikuongoza na kuongoza, hakuongozi kwa hii na kukosesha kwa hii, hakuongozi kwa hii akukosesha kwa hii.
Haiwezekani.
Mwenyezi Mungu ikikuongoza amekuongoza katika kheri zote. Mwenyezi Mungu anaongoza kama alivyoongoza Abu Bakar, kama alivyoongoza Umar, kama alivyoongoza hao masahaba walioamini Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna aliyosali wakati ya mtume akawacha Uislamu hivi nateseka. Leo kuna matajiri ya Kiislamu. Angalia leo tukisema Waislamu wote, Wayahudi, kuna Myahudi alishika Paris.
Ndio.
Wayahudi wakasema kila Myahudi atoe $1. Sijui milioni ngapi ya dola wakasanya. Kadhaa wamenunua kutoka jela, kadhaa akampa yeye, manake afanye naye biashara. Leo sisi katika Masjidul Huda ambapo jirani yetu, Waislamu ikisimama sawa sawa kwa kila Jumaa tunaweza fanya watu 15, tunaweza fanya tajiri kama Waislamu yote. Maimamu akatangaza ndani ya misikiti Juma hii, manake anatangaza kimbe. Na mimi nilisema hapo kuna wakati nilikuwa Garissa katika Masjidul Jamia, nilisema ya kwamba katika Jumaa anayekuja nilitangaza kimbele, kila moja akuja na shilingi 20 ama shilingi 50. Juma moja Ile juma ya kwanza walilete pesa, pesa alilete kutokana hiyo 20 50, amekuja 65,000 misikiti moja.
Juma kwanza. Mm. Haya, unaona msikiti mmoja.
Misikiti zaidi, Garissa iko zaidi ya misikiti, watu walistuka, maimamu walistuka. Kumbe sisi tunaweza fanya jambo, sisi hatujioni, sisi hatujali. Unaona sasa kinachofanya mtu afanye khairati ni Uislamu.
Mm. Mm. Mm.
Sisi hatuko Uislamu.
Na.
Sisi kama hiyo paka akajiangalia na kioo.
Mm. Kwenye kioo ndio.
Unaona sasa, akasema wewe nafanana simba, utoe sauti ya simba.
Mm. Mm.
Wewe sitoa sauti ya simba, wewe utatoa sauti ya panya.
Huwezi toa. Mm.
Kwa hivyo Muislamu si kanzo, Muislamu si kofia, Muislamu si ndevu.
Mm.
Maanake hata Fidel Castro rais ya Cuba alikuwa na ndevu kubwa sana.
Ndio. Mm.
Angalia, kwa hivyo Uislamu si hiyo. Tabanini sharai min ad-din natakikana, lakini sisi kwa sababu hiyo maana yake leo hatujali.
Mm. Mm. Kwa hivyo hapa mm.
Leo umma leo nafaa kufikiria, maanake kila siku sisi kuzungumza juu ya matatizo na hatutatui kitu ambacho haingii.
Mm. Ndio. Mm.
Wale wanatusikia hivi sasa, nafaa misikiti yote, nafaa maimamu yote wafikirie.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Angalia, aweke darsa kila baada maghrib, siku zingine zote unatoa kwa dunia.
Ndio. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa nini isitoe? Maanake kutoka maghrib mpaka isha, Waislamu wahudhurie misikiti, wamama wahudhurie misikiti, watoto wahudhurie misikiti, ili huyu imam aelimishe umma, aelimishe udugu wa Uislamu, afundishe Uislamu ni nini, afundishe nafsu, kama alivyosema ndugu yetu Bin Jum, nafs.
Mm. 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 Ndio.
Angalia, binadamu uliumba kutokana na vitu mbili,
Naam. Mm.
mchanga yani.
Ndio.
Adam uliumba kutokana na mchanga, sio
Mhm.
mchanga yani.
Ndio.
Kisha ruh natoka juu.
Mm.
Angalia, ruh natoka juu na mchanga hii, kuna nafsi zingine imeshikana na ardhi.
Mm. Mm.
Baada kutengeza kutokana na mchanga, baada roho natoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna vitu mbili tena nafuata.
Mm.
Atifa, manake kupenda ile, kisha akili.
Ndio. Mm.
Atifa amebaki kwa ardhi, akili amefata roho.
Mm. Ndio.
Unaona sasa yani, hii vitu nne ndio binadamu unatengezwa.
Mm.
Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu mwenyewe amekutengeza wewe ni mtu apenda khairi, mtu yani ndio hiyo.
Mm. Mm.
Ikiwa wewe mtu akupenda tu mambo hivi hivi tu, maana umeshikana na ardhi.
Mm.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema watlu alaihim naba alladhina atainahu ayatina, tulimpa Qurani, tulimpa vitabu, fansalakha minha, akatoka katika ile Qurani.
Naam.
Angalia ajabu, umbusi kichinja unatoa ngozi.
Ndio.
Kutoa ngozi ni rahisi, lakini unaweza rudisha hiyo ngozi?
Hawezi, hawezi.
Huwezi. Sasa jamaa ametoka Qurani kama hiyo sasa ametoka ndani ya Qurani.
Naam. Mm.
Wakati ametoka Qurani, fatabau shaitan, shaitani akafata. Najua kuna shaitan, kuna mashaikh wanasema kuna kufata shaitani na kuna shaitani na kufata wewe.
Mm.
Wewe ikiwa unafuata shaitani, najua unaweza karudi nyuma, lakini ikiwa unafuata shaitani mwenyewe nakufuata wewe, umekuwa mwalimu wa shaitani.
Mm. Ndio. Mm.
Unasikia yani? Kama hayo dada yetu anazungumza ya kwamba unakuja misikitini, unakuja madukani kama ilivyosema nyinyi eh?
Mm. Ndio.
Sasa ule kwanza vile dada mwenyewe anajiweka.
Mm.
Angalia vile msichana yake amejiweka.
Mm.
Leo ikiwa unafaa hijab, kwa sababu hijab hiyo umeamrisha na Mwenyezi Mungu akafaa kwa njia hilo, watu watakuheshimu.
Mm. Mm.
Kwa sababu hii hijab Mwenyezi Mungu ndio ameteremsha.
Mhm.
Ikiwa wewe unafaa hijab, nafikiri naomba watu wafahamu hilo, kwa sababu kumtii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mtu anaweza kuchezea wewe. Lakini ikiwa anafaa hijab yetu mwenyewe ambayo vile naona, unajua kuna zingine hata si hijab.
Mm.
Unaona sasa yani, kuna tulikuwa Northeastern, kuna duka niliingia, ile mahijab alikuwa anaonekana tamili ndani.
Ndio.
Nikauliza kwa nini hujalete hijabu ya shar'i ambayo inatakikana?
Mm. Mm.
Anasema sheikh, hiyo kitu kileta hakuna mtu anunua.
Mm.
Maana hijab amekuwa fashion.
Katika fashion ndio.
Watu wameweka fashion.
Mm.
Unasikia yani yule vile atavaa utashangaa.
Mm.
Yani ikiangalia, unajua leo kazungu, nafikiri Mtume Muhammad leo ikitoka, nafikiri Waislamu wangeua yeye.
Mm.
Waislamu wa sasa.
Mm.
Mtume Muhammad leo kutolewa na hata tolewa, salawatu rabbi wa salamu alayhi.
Mm. Mm.
Mtume leo kaleta dunia leo hii.
Mm.
Ingefanya nini Waislamu?
Maanake wote wanaona kuja na sheria nyingine huyu.
Wangeuza.
Mm.
Wallahi wangeuza kwa Amerika.
Mm.
Tusijidanganye tunapenda Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Mm.
Kuna masheikh wanake wanajaribu kutangaza maneno ya Mtume, wangapi wameuliwa? Wangapi iko ndani ya jela? Nafikiri Umar leo kutokea kwa dunia leo hii, Abu Bakar ingetokea akaonekana huyu ndio Umar, akaonekana huyu ndio Abu Bakar, wallahi ingeuza, ingesema Al-Qaida mkubwa amekujia Muhammad.
Mm.
Watu wangeshika Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wasalam.
Naam.
Kwa sababu sisi si Waislamu, tusijidanganye.
Naam.
Na mimi narudia rudia.
Mm.
Angalia leo kwa mfano, si makokoa watu wanapiga hii.
Mm. Wanakula sana mgoka, wanapiga vita.
Angalia kwanza. Unajua miraa iko aina nyingi.
Mm.
Hii makokoa najua ni majani.
Ni majani.
Angalia ile tulianza ile kuzuia ile munkar, tumeanza ile ya chini kabisa.
Mm. Naam.
Maana ile ambayo ikifanya hata hivi anaruka tu.
Naam.
Kwa nini mpaka sasa masheikh wazungumzi? Kwa nini yani? Kwa sababu wingi wanakula.
Hawazungumzi kabisa. Mhm.
Kweli mambo ni hiyo.
Mhm. Wengi wanavuta.
Wingi wanavuta sigara.
Mm.
Unasikia yani?
Ndio.
Wanaona haya kusema.
Mm.
Kuna sheikh anapanda mimbar, utaona meno yake vile inakaa utastuka.
Mm.
Unasikia yani? Kwa sababu hiyo hawasemi, na Mwenyezi Mungu aongoze, atuongoze sisi wote. Mimi si hujumu masheikh, lakini kwa nini mambo kama hizi? Manake masheikh ndio wanafaa kuongoza mambo ya chafu yote, ushe masheikh ndio wanafaa kuongoza. Kwa nini masheikh wamenyamaza?
Hapo hapo Abu Muhammad, hapo hapo Abu Muhammad, hapo unajua muda wetu ni mchache, tunasukumana nao sana sana sana.
Naam.
Na kwa sababu hiyo, kwanza msikilizaji, bado kuna dada yetu Jamila hatujamjibu swali lake. Unaona? Naomba kama dakika 3 tafadhali Abu Muhammad. Wasomali wako na shida. Wasomali wako na matatizo ya salamu. Umesikia saizi hapa ni nini kwamba dharau za salamu? Tushaongea mara nyingi.
Angalia ndugu yangu, bismillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah.
Kwa nini salamu ndugu zetu wa Somali? Why? Mm.
Kwanza tuombeane,
Mm.
tuombee madugu zetu wa Somali pamoja na sisi wote wa Kenya, Mwenyezi Mungu aongoze.
Mm. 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 Mm.
Angalia wote Mwenyezi Mungu, yani sina ubaya na Muislamu yote, mimi napenda kheri kwa kila Muislamu.
Mm. Mm. Ndio.
Wasomali vile wanafanya, angalia leo katika East Africa Waislamu ya kwanza ni nani?
Mm. Mm. Mm.
Watu wanaangalia wao, angalia vile wanafanyana, wache mbali na watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Nani alifanya Msomali leo kwa refugee? Si Msomali, si Msomali naua.
Somali, yeah. Somali mwenyewe ndio amefanya kwa
Sasa ikiwa wao wanafanyana namna hiyo, yani isokuwa Msomali itangoja nini khair?
Mm.
Taban katika Wasomali kuna watu wazuri, kuna watu wenye dini, kuna watu wenye msimamo.
Mm. Mm.
Wakati tunazungumza juu ya Wasomali, hatuzungumzi juu ya mtu mmoja, tunazungumza juu ya jumla.
Mm. Mm.
Wakati tunazungumza juu ya Kenya, hatuzungumzi juu ya moja, tunazungumza jumla.
Mm. Jumla ndio.
Unaona sasa yani kuna Wasomali ni wazuri katika umma ya Somali inapatikana ni watu wazuri, katika Waarabu inapatikana watu wazuri, katika Madigo kila kabila kuna watu wazuri.
Mm. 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 Mm.
Unaona sasa ni wazuri hawa maana yake wananyamaza, lakini wale wanafanya mbaya ndio mbaya yao inaonekana sana.
Mm. Inaonekana sana.
Wazuri wamenyamaza, ajabu ndio hilo katika kila umma.
Mm. Ndio. Mm.
Leo maana yake mashehe anafaa kuamuka katika kila jamii.
Mm. Mm.
Jamani, umma yetu unaelekea mbaya, tufanye nini? Sheikh waulizani,
Manake hapa kwenye salamu hapa kila anapiga simu anasema hawapokei salamu za mtu ambaye si jamii hiyo.
angalia,
Kwa nini lakini?
kwa sababu ya ukabila, hana dini.
Yes. Mm.
Nasema maana sisi hatuna dini.
Ndio, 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 ndio.
Kusema mimi ni Muislamu na kutenda alioamrisha na Uislamu ni tofauti, ndugu yangu.
Mm. Mm.
Muhammad katika yani sahaba wake, angalia Bilal mali aliweka, kama alivyosema ndugu yetu bin Juma, Bilal bin Rabah Muafrika, angalia alipoamini al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wasalam, angalia mtume aliweka wapi mpaka mtume Muhammad alayhi salatu.
Mm. Naam. Mm. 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 Mm.
Waarabu walikuwa wanacheka, nasema huyu Muhammad amekosa mtu ya kuadhinia yeye, anaweka ndege nyeusi hii.
Mm. Mhm.
Subhanallah, Mtume Muhammad mambo yake yote alikuwa Bilal ndio anaangalia.
Mm.
Na mimi na wewe leo tukiingia katika Uislamu, tukifata vile Uislamu nataka, tutafika mahali Bilal alifika. Mpaka Mtume Muhammad alisikia viatu yake mbele ndani ya pepo, anasema ni nani huyu? Anasemekana ni Bilal.
Mm.
Uislamu ndio amefikisha hapo. Angalia Al-Mustafa Salman al-Farisi katika sahaba tu Muhammad, kuna jamaa anaitwa Salman kutoka Iran.
Mm. Mm.
Huyu alisilimu, huyu alishika Uislamu. Mtume amesema Salmanu min ahli baiti, Salman ametoka katika jamii yangu yani Muhammad alayhi salatu wasalam.
Mm. Mm.
Hii yote kufundisha umma, hii yote kufundisha mfano umma, maana yake anaweka umma katika chama yake.
Ndio.
Katika Uislamu amepatikana Salman, katika Uislamu amepatikana Suhaib, katika Uislamu wote wamepatikana. Leo ikiona NGO ya Kiislamu, baba ndio chairman, mama ndio first chairman, msichana wake ndio secretary.
Mm. Ndio. Mm.
Hii hakuna Uislamu hapo.
Hakuna.
Katika kikundi ya Muhammad, katika NGO ya Muhammad alipatikana Muhammad ni Mwarabu.
Mm. Mm. Mhm.
Hana ubaguzi. Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam aliweka Bilal mali aliweka, aliweka Salman mali aliweka, aliweka Suhaib Rusi mali aliweka.
Ndio.
Na kwa nini aliweka? Islamu ndio alileta pamoja. Islamu hiyo, mimi ni Muislamu na wewe ni Muislamu, ameshinda kutuunganisha?
We, maajabu makubwa sana.
Si ni maajabu hizi?
Naam, naam.
Vipi wewe Shuaib ni
Naam.
Sasa
Muislamu? Vipi Kazungu wewe ni Muislamu?
naam. Naam.
Vipi Abu Muhammad ni Muislamu? Lakini Uislamu hii hatuwezi akatuunganisha.
Kabisa. Inakuwa kabisa kuna tatizo mahali.
Naonyesha si hatuna Uislamu. Maana Uislamu matatizo mali, si Uislamu.
Tatizo mahali.
Isitafute matatizo wala isilete matatizo ile yoko.
Naam.
Sisi si Waislamu, kama ile paka ambayo umejiangalia na kioo tu.
Naam.
Unasikia yani?
Naam.
Eh?
Shukran sana Abu Muhammad, hapo umezungumza jambo la maana sana.
Naam.
Nataka tukimbie na wakati mara moja. Msikilizaji, kipindi hewani ni Kikoto cha Iqra. Hizi tabia tumezungumzia kila siku kila siku kila siku. Nashukuru kuna baadhi ya wengine wamebadilika, kuna baadhi ya wengine wamesikiza kipindi hichi wakajirekebisha. Lakini swali ni kwamba je, kuna tabia nyingine kwa nini zinakuwa ngumu kurekebishika? Ndugu yangu, kuna swali la unga wa pembe. Tumesema kipindi hichi kimedhaminiwa na unga wa pembe. Ningependa uliza swali na watu waweze kujibu, tupate mshindi wa mifuko 6 ya unga wa pembe. Hapo unakula.
Kabla ya hapo nusu dakika, kabla hapo ndugu yangu Kazungu, Mwenyezi Mungu akubariki.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kipindi ndio imeleta hizi.
Ndio.
Mimi naomba wanaotusikiza umma, kuanzia mimi, wewe, Shuaib, Muhammad, yote tujaribu kujibadilisha.
Naam. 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 Kabisa, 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 kabisa.
Tujibadilishe.
Hapo nakubaliana nawe moja kwa moja.
Mhubiri bin Juma, yote tujibadilishe.
Hapo nakubaliana 100%. Kabisa, kabisa.
Tujibadilishe ya kwamba wewe ni Muslim, samakumul muslimin wa fi hadha liyakuna ar-rasula shahidan alaykum.
Turekebishe.
Manake tuwe hamdan, tuwe Waislamu jamii, tuwe Waislamu ya kweli. Sisi tujirekebishe. Mimi nibadilishe nafsi yangu na wewe ubadilishe nafsi yako na kila mmoja abadilishe nafsi yake.
Naam.
Nafsi yetu tuweke, manake someni Qurani jamani, kitabu ya Qurani iko hapo.
Naam.
Hatusomi, tusome Qurani.
Kabisa.
Kama hajui kusoma, tafuta mtu akufundisha Qurani, tafuta mtu akufundisha Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wasalam, tafuta anayekufundisha hadithi. Kwa nini kwa vitu zingine yote hii unatafuta, una bidii? Kwa nini usifanye bidii kujua Qurani na hadithi al-Mustafa? Ndio utaulizwa.
Very good kabisa.
Shukran sana.
Shukran sana Abu Muhammad kwa hilo. Hebu dakika moja simu kwanza tuulize swali. Kama simu
Naam, wacha tuende kwa swali letu mara moja kwa sababu ya wakati, dakika 42 baada ya saa 3.
uliza swali faster faster.
Naam, msikilizaji, swali letu la leo ambapo mshindi anapokea mfungo 6 wa unga wa pembe kama alivyo
Si mfungo. Mfungo ni wakati wa Ramadhani.
mfuko.
Mfuko.
Haya, mfuko sita wa unga wa pembe msikilizaji.
Yes.
Swali langu ni hii leo tu katika mwezi mtukufu wa Dhulqaada katika kalenda ya Kiislamu. Je, mwezi unaofuata Dhulqaada ni mwezi upi? Mwezi ambao unaofuata Dhulqaada ni mwezi upi katika kalenda ya Kiislamu? Usipige simu ukasema Disemba ama Kiingereza, hiyo mimi sitaki kujua. Nataka kujua kalenda ya Kiislamu.
Ndio.
Baada ya Dhulqaada mwezi upi ambao unafuata msikilizaji? Namba yangu ya simu 0727.
Naongeza hapo Shuaib, katika miezi hiyo inaitwa nani na natakiana tufanye nini katika hiyo miezi?
Naam.
Kabisa. Swali nzuri. Katika mwezi ambao unakuja ni mwezi upi na nataka tufanye nini msikilizaji? Namba yangu ya simu 0727444454 0738648881. Iqra FM, halo. Halo Iqra FM.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Mimi sio swali na jibu, lakini napongeza kipindi hicho na sultani hapo ndugu yetu Muhammad na nyinyi pia Shuaib pamoja na Kasungu.
Ndio. Shukran, shukran.
Mafundisho imenifurahisha sana kwa sababu Muhammad anazungumzia kulingana na Uislamu vile umoja inatakikana, na hiyo umoja ndio imekosekana katika Waislamu, kwa sababu amesema kwamba leo hii kama ingekuwa Mtume Muhammad ndiye anaongoza sahihi, hata Waislamu wangeitabiana na wangekuwa wamemuuza, kwa sababu ya kuwa nini, ile umoja umekosekana.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo namuunga mkono sana.
Naam.
Shukrani sana.
Shukran sana ndugu yangu. Shukran sana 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 sana.
Shukran sana. Nani? Mwafate.
Ramadhani Mufat. Shukran sana ndugu yangu. Swali unaweza rahisi.
Swali msikilizaji, mwezi mtukufu ambao unafuata baada ya Dhulqaada ni mwezi upi? Na Sheikh Muhammad akatuongezea pale, unafanya nini katika mwezi huo?
Unafanya nini?
Iqra FM, halo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka kujibu swali. Mimi ni Jamila Ngeno kutoka Thika.
Okay.
Jamila kutoka Thika. Naam, Jamila.
Jamila kutoka Thika ndio.
Mwezi unafuata ni Dhulhijja, alafu mwezi wa okay.
Mashaallah.
Katika mwezi wa Dhulhijja tarehe 9, katika hiyo mwezi ni watu wanasimama Arafa na watu wanaenda Hajj.
Ndio.
Alafu tarehe 10 ni Idul Hija Eid al-Adha.
Haya, shukran sana Jamila.
Shukran sana.
Okay, amesema hivyo.
Fahamu Kazungu, tumepata mshindi hata kabla hatujakwenda mbali.
We, ame Google nini?
Lakini ndio hivyo, alhamdulillah tutapata mshindi.
Anaitwa Jamila nani vile?
Na alafu hapo ningeongeza, Mwenyezi Mungu abariki Jamila.
Jamila. Naam, naam.
Ndio Dhulhijja anaingia.
Ndio.
Dhulhijja katika Qur'an Mwenyezi Mungu aliapa wal fajri wa layalin ashr.
Mhm. Naam. Naam.
Naomba Waislamu wanaotusikia katika Dhulhijja hii kutoka mwanzo mpaka 9 tufunge Ramadhani
Mhm.
Ndio.
na tujiombee na tuombee umma.
Naam.
Tusiseme masahaba alikuwa anafunga siku ya 9. Mimi si sahaba. Nasikia ni wala wewe si msahaba.
Naam.
Nasikia yani sala yetu mwenyewe ni sala ya shida shida.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo Dhulhijja ikiingia, kila mmoja wetu afunge, aombee umma, Mwenyezi Mungu atubadilishe yani.
Mhm. Naam. Naam.
Tubadilishe fikra yetu, tubadilishe akili yetu, tubadilishe mawazo yetu. Maana yake inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka sisi tujibadilishe ndio Mwenyezi Mungu ataleta mabadiliko. Lakini sisi wenyewe tuko katika hali ya jahiliya na dhulma na fiski na fujur, hakuna khairi itatokea.
Kabisa kabisa kabisa.
Shukran.
Kwa Jamila.
Ningependa kujua Jamila, unitumie ujumbe mfupi, majina yako kamili na namba yako ya ID tafadhali.
Naam.
Hii ni muhimu sana kwa sababu mimi napeana kwa kampuni yenyewe.
Ndio.
Si hapa mimi siruhusiwi kubaki na pakiti moja. Na mimi nikitaka nitaomba huko.
Na mimi kama kawaida, maana dada yetu Jamila akifika basi ya kurudi Abu Muhammad alipa.
So, naam. Naam. Ah, basi umesikia Jamila? Kwa hivyo wewe ukija ukichukua zawadi yako, kama ni leo ni kesho, ni kesho kutwa. Haya.
Na tunataraji maana ikiwa Mbembe ametoa unga na Mwenyezi Mungu abariki kwanza.
Ehe.
Naomba Waislamu aombee Membe, yani Pembe, yani hii kampuni Mwenyezi Mungu abariki.
Naam. Ndio.
Abariki family, abariki kila mtu.
Kabisa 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 kabisa.
Sasa ikiwa wao wametoa unga, kwa nini sipatikane mwenye kutoa mafuta?
Bana wewe, mtoke mmoja tu hiyo mafuta tu kama ni
Si maajabu. Kwa nini sipatikane mwenye kutoa chumvi? Kwa nini mwenye kutoa sukuma wiki? Tusukume wiki, kwa nini yani?
Hebu pokea simu ndio dakika moja tufunge chapter na dua. Maana tumeanza vizuri.
Inshallah.
Naam, assalamu alaikum.
Iqra FM, halo.
Alaikum salaam.
Wa alaikum salam sister.
Salam.
Nasema ni Jamila Ngina, nasema mi yangu sitaki hiyo zawadi, nataka ende kwa Mariam Pangani.
Naam. Mariam Wapangani.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Wataka ende kwa Mariam Pangani eh?
Shukran sana.
Shukran sana.
Mariam Pangani, inshallah.
Jazakallahu khair.
Oh, asante sana, asante sana.
Mashaallah.
Haya.
Mwenyezi Mungu abariki.
Wacha iende kwa Mariam Pangani.
Ametoa sadaka.
Sadaka haya, Mariam Pangani.
Dada yetu huyu.
Mariam Pangani eh? Hapo ulipo dadangu, haya hala hala.
Mshasikia
Mariam Pangani, zawadi hiyo umepata, wacha niandike hapa.
zawadi yako.
Mariamu wa Pangani.
Wapangani. Acha nipokee simu ya mwisho kabla ya dua. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shuaib Ali, Daktari Fahamu Kazungu,
Naam.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Fadilatu Sheikh Abu Muhammad, mashallah, tunashukuru, tunafurahia mafunzo mema.
Naam. Naam.
Kadai kathir hafidhallah, Sheikh mwenye kuwajali ndugu zake Waislamu.
Amin. Naam.
Mungu amwinue daraja zote Sheikh Abu Muhammad,
Wote biidhnillah.
Amin.
hifadhi kila shari,
Naam.
Amin.
amlipe mazuri ya dunia na
Amin.
Inshallah.
yaum hisab makazi ya Sheikh Abu Muhammad na
Naam.
Pamoja inshallah.
watoto wake na familia yake iwe jannatul firdaus.
Pamoja biidhnillah.
Lakini ninachangia mawili tu kwa haraka, maana muda umetaraka.
Naam.
Naam.
Na kwanza namuuliza Sheikh, leo katika madrasa zetu pia madrasa yameingia mambo ya ukabila, wanaudhu billahi min dhalika.
Mhm. Naam. Mhm. Ndio.
Unasikia kuna madrasa ya Kisomali, unasikia kuna madrasa za Kiswahili.
Mhm. Naam.
Unampeleka leo mzazi ampeleke mtoto madrasa mpaka ule ustadha ule wa kabila lake.
Mhm. Mhm.
Sasa hiki tutalifanya vipi? Alafu nikimalizia, vijana nao ambao wanaingia katika uraibu wa mogoka, ulevi na kadhalika, wanasingizia ya kwamba ni kwa ajili hakuna ajira, hawana kazi.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Huo ukosefu wa kazi ndio unafanya waingie katika maasia.
Mhm.
Kwa nini misikiti maimamu hawawezi kuchukua vijana kama hao ambao hawana kazi, wakifundishwa Qur'an? Mtu akishajua Qur'an naye
Subhanallah.
Mhm.
akaifundisha na kupitia hiyo akapata riziki yake.
Mhm.
Kwa nini baadhi ya misikiti imelala? Sheikh Abu Muhammad, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mhm.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa
Alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
salam wa rahmatullahi wa
rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri hii tutaweka mpaka Jumamosi nyingine.
Na itabidi
Inshallah.
Mwenyezi Mungu tukiweka.
Naam.
mimi sitaki uondoke hapa mpaka unijibu swali langu.
Tafadhali.
Kuna bwana mmoja ameuliza swali hili hapa, na tukiondoka itakuwa sisi ni wanafiki kama tutakuwa jibu.
Mhm. Mhm.
Tafadhali.
Ameuliza swali moja. Kuna baadhi ya misikiti ambayo huwa inafungwa milango. Unaona?
Mpaka wakati watakapotaka kufungua. Umesikia akiuliza, ameuliza pale mpaka choo zinafungwa hivi na hivi na hivi. Ameuliza ni sawa msikiti kwa hivyo?
Misikiti nafaa tuige misikiti ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Misikiti nafaa tuige Makka al-Mukarrama. Misikiti nafaa kuiga Masjidul Aqsa. Misikiti ya Mtume inafungwa? Hafungi. Saa yote iko wazi. Unasikia yani? Bangine saa ya usiku. Unaona sasa yani? Maka pia ni hivyo hivyo.
Naam.
Lakini misikiti yetu hii sasa nyingi maana yake inaingia kama ofisi ya watu. Unasikia yani?
Ndio.
Ingawa maana yake katika hizi misikiti kuna masaa, kuna vitu, kuna jamaa wataiba.
Ndio.
Lakini kwa nini wenye kuweka misikiti, kwa nini isiweke wenye kuangalia msikiti na msikiti iwe wazi? Mtu anataka kusoma Qurani aingie asome Qurani. Kwa nini isiweke msikiti wazi wakaandika mfanyikazi kwa hiyo msikiti, maana yake hiyo choo yao iwe ni wazi? Kwa nini? Na alafu ajabu, hapo kuna kitu amenikumbusha. Najua Waislamu vile kuna nidhamu. Wakati wanaingia choo ya msikiti, ingekuwa na nidhamu katika mambo yao yote, mambo yetu yote ingeenda mzuri.
Naam.
Angalia leo enda kwa hii msikiti enda pale choo, watu wamesimama kwa leni, hakuna mmoja anapita ingine.
Ndio.
Yani saa zingine unajiuliza hawa Waislamu kwa nini hapa iko na nidhamu kuingia hiyo choo yani, subhanallah, azakumullah, wana nidhamu.
Wanasubiriana. Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini nje ya msikiti kwa nini siwe na nidhamu?
Mazingira pale mahali panabadilisha akili sasa.
Sina maajabu sana hilo.
Ndio, ni kweli.
Kwa hivyo maanake misikiti inafaa kuwa namna hiyo, misikiti inafaa kuwa misikiti ya Mtume watu walikuwa usiku wanaingia. Angalia Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu warda, alimwambia, aliingia sokoni yani, akamwambia jamani, ile waratha al-Mustafa aliwacha watu nagawana misikiti. Watu nagawana misikiti, ile kitu Mtume Muhammad anawacha. Watu wakakimbia misikiti, binadamu ni binadamu yani. Kufika pale misikiti hakuna kitu nagawanya. Naona misikiti leo kuna chakula na analeta sijui Mashaallah, Mungu abariki.
Naam. Mengi kwa hapa nimeona andiko.
Unaona sasa wajamaa wakarudi kwa Abi Huraira.
Naam.
Abi Huraira hakuna chakula, hakuna kitu nagawanya kwa misikiti yani. Bwana unasema umeona nini katika hiyo msikiti ya Mtume? Umeona mwingine anasali, umeona mwingine anasoma Qurani, umeona mwingine anatoa darsa. Anasema hiyo ndio Mtume mliwacha, salawatu rabbi wasalamu alayhi.
Ndio.
Mtume aliwacha hiyo, kusoma Qurani, kusali, kufanya ibada, ndio Mtume aliwacha hiyo.
Yeah. Basi.
Kwa hiyo nilikuwa
Hakuacha sukari pale.
nataka rudisha watu misikiti afate sunnatul Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam.
Ndio. Naam.
Naam.
Moja kwa moja tunataka tuende kwenye dua, tufunge kipindi. Tunashukuru kwa wasikilizaji waliotegea mpaka dakika hii.
Bismillah.
Muda, mambo ni mengi, muda ni mchache. Tunaomba dua.
Shukran sana, kila mmoja aweke katika nia yake ile anahitaji.
Naam. Naam.
Insha Allah na zote tuseme amin. Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabib almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma lakal hamdu kulluhu. Allahumma kama latafta bi'azamatika duna al-lutafa wa alawta bi'azamatika lal-uzama wa alimta ma tahta ardik كعلمك بما فوق عرشك وكانت وساوس الصدور كعلانية عندك وعلانية القول كسر في علمك وانقاد كل شيء يا ربي لعظمتك وخضع كل سلطان لسلطانك وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيديك. اجعل لنا من كل هم وغم أصبحنا فيه فرجا ومخرجا، أصبحنا فيه فرجا ومخرجا. سبحان من تعطف بالعزة وقال به، سبحان من لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان الذي أحصى كل شيء علما. اللهم أنت أحق من ذكر، أحق من عبد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك وانعم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على جميع الأنبياء والمرسلين، وصل اللهم على ملائكتك المقربين، صل على أبينا آدم وأمنا حواء. اللهم اغفر لوالدنا ولنا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لوالدنا ولنا ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اجعلنا سببا لإحياء دينك، اللهم اجعلنا سببا لإحياء دينك. نسألك ربي بجميع أسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبالوحدانيتك أن تجمع كلمة المسلمين على الحق ونصرة الحق وأهله. يا رب نسألك وأنت الله الذي لا إله إلا أنت، نسألك وأنت الله الذي لا إله إلا أنت أن تجمع كلمة المسلمين على الحق ونصرة الحق وأهله.
اللهم وحد صفوفهم، اللهم اجمع كلمتهم على الحق ونصرة الحق وأهله يا قوي يا عزيز، ألف على الخير قلوبهم، اللهم اصلح ذات بينهم، اللهم اهدهم سبل السلام، أخرجهم من الظلمات إلى النور، اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد. انصر إخواننا في غزة، انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم، اللهم فرج عليهم، اللهم فرج على مسجد الأقصى وجميع المساجد من الشرك والنفاق. اللهم فرج، اللهم حرر الأرض كلها، حرر قلوبنا من النفاق والرياء والشرك والسمعة يا قوي يا عزيز. اقضي في قلوبنا وقلوب أهلنا وأولادنا وقلوب جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات رجاءك، وقت رجاعنا أمن سواك حتى لا نرجو أحدا غيرك. بارك إذاعة اقرأ، اللهم بارك إذاعة اقرأ القائمين عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا اليوم أحسن يوم لنا، وأفضل يوم لكل مؤمن ومؤمنة، وأحسن يوم لكل مسلم ومسلمة، وأسوأ يوم للظالمين والمنافقين والمشركين والساحرين فوق أرضك تحت سمائك، وعلماء السوء الذين يضلون البلاد والعباد. Ya Rabbi, tunakuomba mokoka wote wakauke, ya Azizu ya Hakim, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Azizu ya Hakim. Ya Rabbi, ongoza vijana wetu, wasichana wetu, umma wetu kwa jumla. Tunakuomba ya Dhal Jalali wal Ikram, muongoze Kenya, rais ya Kenya hii, ili waongoze wa Kenya katika njia ile Allah anataka. Ya Dhal Jalali wal Ikram, nafanyie wote huruma kati yao, ya Azizu ya Hakim, ili wahurumie wa Kenya. Sallallahu ala alhabib. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi taala.
Mwisho wa kipindi cha KIKOTO cha IQRA, msikilizaji, hadi Jumamosi ijayo. Umekuwa na Shuaib Ali, Daktari Fahamu Kazungu na mzee wetu Muhammad. Tunakuacha na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.